Unatazama Firdaus TV. Firdaus TV. Wakati wa Mungu, wakati wa Mungu ndio wakati sahihi, ndio wakati.
Naam, salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mtazamaji wa Firdaus TV, wakati wa Mungu ndio wakati sahihi. Ikiwa leo ni siku bora kwako na kwangu pia, Mwenyezi Mungu ametuamsha salama. Tuko hapa Mombasa katika eneo hili la Malindi hapa ambapo tumekuja hapa kuungana na Waislamu wenzetu, lakini pia kukufikishia habari zilizo njema. Hapa pembeni yangu unavyoona, hili ni jengo la Madrasatul Madina ambalo linaendelea na harakati za ujenzi, na tumefika hapa, wenyewe wamesema kwamba hela ambazo zimeinua jengo hili ni hela za wanakijiji wa hapa ama wakazi wa maeneo haya. Mengi ambayo watayazungumza wao wenyewe. Firdaus TV tumefika hapa kukujuza kile ambacho kinaendelea, na nimekujuza awali kwamba unaoona hapa juu ndio viongozi wa Madrasati Madina, tukiwa tuko hapa, lengo ni kukujuza kile ambacho kinaendelea, harakati za ujenzi wa nyumba hii ya kuwatengeza wafanya ibada, di maana Madrasatul Madina ambayo imefika hatua kama hizi, lakini nguvu ikiwa elekea kukata upande wao, na viongozi ndio tuko nao hapa juu wakiwa wanaonyeshana kwamba hali ndio hivi, hali ndio hivi, lakini kama hivi ambavyo unaona, nilikwambia mwanzo kwamba sisi kutokea kule Jamhuri ya Watu wa Tanzania tunasema jamvi, ili hii zege ambayo mwagwa hapa juu jamvi, lakini wenyewe wakazi wa hapa Malindi katika Jamhuri ya Kenya wanaita kitanda, ndio ambao zege itamwagwa hapa na wao ndo ambao watazungumza ujenzi wa hii Madrasatul Madina ni gorofa moja, gorofa mbili na kipi ambacho wao wanakuwa wanakitegemea. Nikwambie tu wakati wa Mungu ndio wakati sahihi, ni harakati hizi kuendeleza dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nyuma ya kamera yuko director Vasha, na kama hivi ambavyo unaona bado wanaendelea kushuka wageni na wenyeji kutokea pale juu, na hii ni timu Firdaus ambayo tukiongozwa na dereva wetu Anwari kutokea kule Tanzania kufika hapa Malindi katika Jamhuri ya Watu wa Kenya, na hali ndio iko hivi, tutakujuza tu hatua kwa hatua kile ambacho kinaendelea. Mtazamaji wa Firdaus TV, wakati wa Mungu ndio wakati sahihi. Kama hivi ambavyo nimeanza awali kwamba ni harakati za ujenzi huu wa nyumba hii ya wafanya ibada, yani vijana hawa wadogo wadogo wakiwa wanasoma katika jengo hili, na harakati kama hivi ambavyo umeona, tumeona sehemu iliyofikia ni sehemu ya kutandika kile kitanda kama vile ambavyo tumetanabaishiwa na wenyeji wa hapa Malindi katika Jamhuri ya Watu wa Kenya. Asalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi taala wa barakatuh.
Kwanza tufahamu jina lako kwa faida ya watazamaji wote wa Firdaus TV.
Mimi ni Ahmad Muhammad ambaye ni chairman wa Madrasatul Madina Almarkaz Almadrasatul Madina Malindi Maweni Kenya.
Kwa uchache tu labda watazamaji wapate faida kutoka kwako. Mmeanza hivi ama labda ilikuwa ndogo mmeivunja, lakini sasa mnataka kuiboresha?
Alhamdulillah, katika hii markaz mnavyoiona, kwanza tukisema sana, kwanza tuleta fikra ya wakati miaka 4 iliyopita wakati wa corona, tulikuwa watoto wetu wanazagaika, hawakuwa mahali pa hifadhi ya ilmu, tukaweza kuweka fikra na tuliweka katika msikiti wetu, na baada msikiti ule, msikiti ulifura kwa sababu wanafunzi walikuwa ni wengi na tukawa hatuna nafasi ya kuwapokea wakazi pamoja na maratibu. Tukaleta fikra ni vipi tutaweza kuleta nusra ya watoto, na alhamdulillah tukaleta fikra ya kununua hii ardhi. Hii ardhi hapa mnapotuona ilikuwa ni mangwe. Mangwe kwetu ni mahali sehemu ya ulevi ambayo ilikuwa imebeba zina na madhara mingi katika jamii, lakini kwa taufiki yake Allah Subhanahu wa Ta'ala, kupitia jamii yetu tukaweza kuikomboa hii ardhi kwa 800,000 na tukainunua, na kwa hakika sisi hatuna wadhamini na sisi tunachanga kupitia mtandao wa msikiti kwa kupitia spika, na ndio tukaweza kuwafikiwa biidhnillahi kununua hii ardhi kupitia udhamini wa wafadhili wa watu wetu, maratibu wetu na jamii yetu ya mtaani waliokuwa maskini, tukaweza tukapata kununua hii ardhi.
Firdaus TV imewafikia hapa na mnasema kwamba nyinyi wenyewe kwamba ni watu tu majirani na nyinyi wenyewe mnakuwa mnachanga kupitia matangazo ya msikitini. Hatua hii ambayo mmefikia, tumeona bado kuna mnataka kutandika kitanda, nguvu ikoje sasa?
Alhamdulillah, kwa sababu hata tukisema pale tumefikia, huu ni muda wa wiki moja tulikuwa tumeweza kukamilisha kupata sadaka. Hata ukiangalia pale unaona sementi, mashini hizi ahlul khairi waliweza kutusaidia, ingawa tulikaa muda wa karibu wiki moja na nusu tukiwa tunatafuta ufadhili wa pesa taslimu ili hawa mafundi ambao wako hapa, ili hii shughuli ya leo iwe itakuwa ni yenye kufanyika. Basi ilikuwa ni hali ngumu Kwa kuweza kukusanya, lakini tunasema kwamba Mwenyezi Mungu ametufadhilisha kwa kadiri alivyotujalia, na leo hii kile kichache tulichokipata, na ndio hii harakati hii Mwenyezi Mungu leo ndo ametuwezesha kuifanya, lakini tunafanya kupitia sadaka na michango ya ndugu zetu watukufu wa Kiislamu. Ndio hii hali ya hapa imefanyika kwa shilingi 10, shilingi 5, mpaka pale habibu wangu tumefikia katika hii shughuli inshallah.
Mwenyekiti, lengo letu ni kupaza sauti wadau wa hisani waweze kuungana na Waislamu wenzao kwa ajili ya jambo jema kama hili. Labda mawasiliano mwenyekiti, yoyote ambaye ataguswa na hili kwamba na mimi sadaka yangu hiyo tuendeleze hili, namba ya simu labda ama nambari ya akaunti kama ipo.
Ya, tuko na nambari ya akaunti ambayo inasema ni 630 640 na account number yake ni 333000 na account name inatoka kwa jina la Madrasatul Madina CBO. Kwa hivyo hiyo ndio namba yetu ya Gulf Bank, na hiyo ndio namba ambayo sadaka ya mtu yoyote ikiwa inaingia kwa bank, sisi tunapata link na markazi yote inakaa chini nafanya ashura, ndio pesa yetu tunaenda kutoka, kwa sababu pesa yetu inaingia direct kupitia banki inshallah.
Nikushukuru. Mtazamaji wa Firdaus TV, kama hivyo ambao tumemsikia chairman akizungumza, lakini mwenyeji wetu aliyosababisha sisi tukafika hapa ni Shaabasi. Shaabasi, tuko hapa katika kuungana na wewe katika jambo hili lililo la kheri zaidi. Nini unawaambia sasa jamii nzima ya Waislamu duniani kote?
Naam, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Mimi ninachohusia kwa Waislamu wote ni kwamba siku zote ukiweka akiba ndio itakayokusaidia katika maisha yako, ukiweka akiba. Lakini kama utakuwa unaishi huna calculation, huna mahesabu yoyote, huna akiba ya aina yoyote ambayo unaweka katika maisha yako, basi inakuwa ni hatari na ni uzembe katika maisha yako. Na akiba kubwa ambayo sisi tunatakiwa kuiweka ni kile kitu ambacho tutakitanguliza akhira, tutakitanguliza mbele siku ambayo tutakwenda kufufuliwa, ndio kitakachokutusaidia. Nakumbuka hadithi moja Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa sallama, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama aliingia nyumbani kwake akamkuta Fatima, akamuuliza kuhusu chakula au nyama au kitoweo ambacho kilikuwa pale nyumbani kilichinjwa, yani inamaanisha mbuzi. Fatima akamwambia, bwana, mbuzi ameisha kwa sababu sisi hatukupata kitu, sisi mbuzi tuliomchinja tumemtoa, kwa hiyo leo hakuna chochote hapa nyumbani, sisi hatukupata. Mtume akamwambia, la, sisi hatuwezi ukasema kwamba sisi hatukupata, sisi ndio tuliopata, kwani kile ulichokitoa kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kile ulichokitoa kwa ajili ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama, kile ndiyo chako na kile ndicho kitu ambacho kipo wala hakijapotea. Ukitoa kitu kingine chote kwa sababu ya nafsi yako, kwa sababu ya dunia yako, hicho kimeenda na maji na kimeyayuka. Lakini ukatoa kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, basi hicho kipo. Na Qur'ani yasema, ma tuqaddimu li anfusikum min khairin tajiduhu inda Allah, chochote kile utakachokitanguliza mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa jambo la kheri kama hili, basi tajiduhu, mtakwenda kukipata inda Allahi, mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, cha kusubiri kitu kama kile. Na zaidi labda katika changamoto ni kuwaelezea kwamba hatari iliyoko kubwa sana. Sisi tunaweza kuwa tunaswali, sisi tunaweza kuwa tunafunga, sisi tunaweza kuwa tunafanya amali tofauti tofauti, lakini amali zetu zote zile zikaanguka na zikaonekana hakuna amali tuliyofanya, kwa sababu ndani ya Qur'ani Mwenyezi Mungu atuhadithia asema ya kwamba mtu kama atakuwa hajawa ni mtoaji kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hajawa ni mwenye kuzuia fedha zake ama mwenye kuzuia ilmu yake au mwenye kuzuia chochote kile ambacho ana uwezo wa kukitoa, akakizuia asikitoe kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, basi mtu huyu bado hajaifahamu ghaib. Mtu huyu bado hajajua kama kuna ghaib. Mtu huyu bado hajaamini katika maisha yake au katika Qur'ani ya kwamba kuna ghaib. Ghaib ni na yale mambo ambayo sisi hatuyaoni kwa macho hivi sasa. Ghaib ni ile ambayo tutakwenda kukutana nayo sisi baada ya kufa. Mwenyezi Mungu asema kwenye Qur'an, Alif Lam Mim, dhalika alkitabu la raiba fihi, ni kitabu ambacho hakina shaka ndani yake. Hudan lilmuttaqina, kitabu hichi cha waongoza wale wenye kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wenye kumcha Mwenyezi Mungu ni wapi? Qur'ani kadefine ikasema alladhina, ni wale ambao yu'minuna bilghaibi, wanaamini kesho, wanaamini mambo ambayo hivi sasa hatuyaoni, tuyasikia kama hadithi, lakini tuyaamini. Wanaamini kama kuna malaika, kuna moto, kuna pepo.
Kuna na mengi ambayo tuwahadithiwa. Kama hujakubali kufunguka mkono wako kutoa kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wewe watu wa mbinguni hawakuhesabu ya kwamba wewe waamini ghaib, wewe waamini kama kuna kiyama, wewe waamini kama kuna kufa, wewe waamini kama kuna hisabu. Huhesabiwi kwenye madaftari ya mbinguni, unatolewa kabisa kama wewe unajua ghaib. Kwa hiyo ndugu zanguni, tufanyeni shime katika masala ya kutoa. Wallahi, wallahi wa rabbil maabud, kana kwamba amali zote sisi ambazo tumeletewa hapa ulimwenguni, amali kubwa ni kutoa tu. Kutoa, yani tuje tutoe, tufanye khitba, twende zetu, kana kwamba ni hivyo. Ukiangalia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameleta kikosi cha malaika special kwa sababu ya kumfanyia mtu counseling wakati ule anataka kufa. Mwanadamu katika maisha yake hakuna kipindi kigumu anachokipitia kuliko kile kipindi ambacho yeye sasa anataka kufa. Anawaona malaika wamemkabili wanaotaka kumtoa roho, na anawaona watu wake, hajafa, watu wake anawaona, na ahwali za mbinguni ameanza kuziona. Huu ni wakati mzito sana mwanadamu huwa anampitia katika maisha yake. Anaona mimi kabisa naondoka na hawa walioko hapa hawawezi kunizuia. Basi kipindi hichi kwa kigumu, Mwenyezi Mungu huteremsha malaika kwa sababu ya kumfanyia counseling huyu mtu mzuri, alla takhafu wala tahzanu wa abshiru bil janna, akamfanyia counseling. Lakini katika kipindi hichi ambacho ni kigumu, hapa huwa kuna screen, wanazuoni wanatuambia kwa mujibu wa hadithi ya Bwana Mtume ya kuja ile screen ya kuonyesha maisha yako kuanzia miaka 15, kuanzia uanze kufunguliwa buku lako la kuandikiwa dhambi na thawabu na hasanati zako, waona maisha yako yalivyopita mpaka pale watakutolewa roho. Sasa katika kuona kule hakuna kitu ambacho mwanadamu atakiona ni kizito na amekifanya kina amali kubwa kuliko amali zote alizoziona kama kutoa sadaka. Na ndio maana Mwenyezi Mungu anasema kwenye Qur'ani ya kwamba mwanadamu akifikia wakati ule, baada ya kuona ile screen na kuona hasanati na amali kubwa aliyofanya kwa sababu ya kutoa shilingi yake, atasema, ataambia Mwenyezi Mungu, laula akhartani ila ajalin qaribin, lao Mwenyezi Mungu utanichelewesha, unipe muda kidogo tu, pumzi zangu uziregeshe, nirudi nipate nafasi ya kufanya amal, fa asaddaqa, niweze kutoa sadaka. Kwa nini asiseme niweze kuswali, niweze kufunga, niweze kufanya mambo mengi, lakini aseme kutoa sadaka? Kwa sababu kwenye ile screen yake katika amali zote itakuwa hakuna kitu alichokiona kwamba kina bingo, kina point nyingi zaidi kuliko sadaka. Na ndio maana mwanadamu alisema laula akhartani ila ajalin qaribin fa asaddaka wa akun min as-salihin. Sadaka ndio inakufanya wewe ni mtu mwema. Basi inshallah kwa machache haya Mwenyezi Mungu atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Lakini leo tufurahi sana na jengo limefurahi sana na wakazi wa hapa wamefurahi sana kumpata Sheikh Sharif Firdaus Al-Qadiri. Wenyewe wataelezea furaha yao iko kiasi gani baadaye.
Na ustadhi, tumepata taarifa kwamba wewe ndio ustadhi wa hii madrasa. Kwanza hali hii unajisikiaje? Tuanze na jina lako.
Kwa majina kamili naitwa Ustadh Hassan Salim, ndiye mwalimu wa madrasa kama hii, na kwa kweli tumepitia changamoto kubwa. Tulikuwa sehemu ambayo kwamba ni ndogo, kichochoroni, msikitini nyuma yake ndio tunasomesha watoto, lakini baada ya watoto kuwa wengi na wingi wanakuja, lakini tunawarudisha, wanataka kusoma lakini tunawarudisha. Inafikia mpaka tunakaa, ukitaka kupita sehemu ya mbele unakanyaga mtoto ama unakanyaga mwanafunzi au unafikia mpaka unadondoka unaanguka. Lakini alhamdulillah ndio imekuja fikra ya kupata sehemu kama hii.
Na jengo hili labda ndani lina vyumba vingapi na umepanga ni iweje pindi tutakapokuwa limekamilika?
Naam, upande wa chini kuna vyumba ambavyo kwamba ni vitatu pamoja na ofisi ya mwalimu na vyoo vyake upande wa chini, na juu kutakuwa na madarasa manne, ndio tulivyopanga kwa sababu watoto wapate kuja kusoma.
Tumeona sasa hivi kwamba elimu hii ya dini baadhi ya niseme mama zetu kidogo kwa kipindi cha nyuma walikuwa kama vile wameachwa na elimu. Labda upande wako unao utaratibu wa kuwachukua mama watu wazima ama baba watu wazima kuwaingiza kwenye madarasa hii kwa ajili tuseme elimu ya dini lakini kwa watu wazima?
Naam, hayo ndo malengo makubwa sana sana, hasa hasa kwa mama zetu, kwa kuwa wamekuwa ni wenye kutengwa katika mambo ya dini, lakini sisi tumepangilia, kuna mipango ambayo kwamba tumepangilia, lau jengo letu likikamilika, basi kina mama na hata wazee kina baba pia tutawapangia wakati wao wapate kuja kusoma inshallah.
Nashukuru. Baba, wewe ni mmoja ukiwa mmoja wa wazee wa eneo hili.
Harakati hizi za ujenzi huu wa jengo hili la Madrasatul Madina hapa mmeupokeaje?
Mimi ni naitwa Jina langu naitwa Salmu Ali Mbwana.
Jina lako?
Huyu ustadhi ni mtoto wangu wa kwanza. Kwa hivyo twashukuru, alhamdulillah tumepata hii madarasa. Mwenyezi Mungu atujalie taufiki inshallah. Jamii muslimina ya rabbal alamin.
Nini wito wako unawaambia sasa majirani na watu wa karibu pindi madrasa itakapokuwa imekamilika? Unawaambia nini?
Tutawaambia karibuni na tutatengeza kila kitu, hata kama watu wamekosana hivi watakuja, tuna ofisi hapo itakuwako ya kusuluhisha inshallah.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wa thanau lillah wassalatu wassalamu ala rasulillahi alkarim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdata min lisani yafqahu qawli. Kwanza sisi alhamdulillah tumeshukuru sana na kufurahi sana. Tuna furaha sana leo kwa sababu ya kutembelewa na wageni ambao kwamba tunawapenda na tuliwapenda sana kabla hatujawaona. Ndugu yetu Sheikh Sharifu Firdaus, ndugu yetu Abdallah Rajab ambaye ni msomaji Qurani mkubwa ndani ya Tanzania na ulimwengu mzima. Tumefurahi, tumefarijika. Na jambo ambalo limetushangaza kabisa sisi na wageni hawa sisi hatukualika katika hili jengo, lakini leo tumekutana nao na tukawaeleza jambo letu la kheri. Wamesema wako tayari kwenda sehemu ya kheri yoyote. Kwa hivyo tunawaambia hawa wageni sisi kuwa hivi leo si mwisho, iwe ndio mwanzo, lakini siwe mwisho. Wakati wowote wakija mji wa Kenya, basi wajue kuna Malindi waliweka msingi wa kheri. Na vile vile kama alivyosema ndugu yetu chairman wetu au mwanzo mtangazaji alivyosema kuwa hapa kunatengenezwa watu wenye kumwabudu Mwenyezi Mungu, bali si wenye kumwabudu Mwenyezi Mungu peke yake, bali ni watu wenye kuwafunza watu kumwabudu Mwenyezi Mungu. Na vile vile chairman wetu alivyosema kuwa jengo hili asili yake kulikuwa ni ulevi, kulikuwa ni uuaji, kulikuwa ni uzinzi, lakini kuanzia sasa kwa rehma za Mwenyezi Mungu hai sehemu itakuwa ni sehemu kutatoka mashehe, kutatoka walimu wa Qur'ani, kutatoka maduati. Na hawa wageni wetu tunajua lengo lao sisi. Tunawajua kabla hatujawaona. Lengo lao wao ni kumtangaza Allah Subhanahu wa Ta'ala na kuondosha ushirikina katika ulimwengu. Kwa hivyo tuwaombea sisi Mwenyezi Mungu, kwa sababu wao wako safarini. Mwenyezi Mungu awalinde, awape ulinzi uliokamilika katika hii safari yao na waregeshe makwao salama. Na sisi tunawaambia watu wa Tanzania kulingana na hawa wageni, tunawaambia watu wa Tanzania, sisi Sharifu Firdaus tunamhitaji sana sisi kwetu Kenya. Kama wao watatupatia akae na sisi kwa muda hata mwaka, sisi tuko tayari. Hata kwa maisha yake yote Sheikh Sharifu ahamie hapa na tutampa bibi na mabibi inshallah hapa kwetu, awe ni mukimu katika sehemu yetu hii. Tunawaambia karibuni, karibuni sana, tunawapenda sisi inshallah.
Mtazamaji, nimekuambia tuko na mkurugenzi wa Firdaus Dua Center Dr. Sheikh Sharif Firdaus Al-Qadiri. Amezunguka hapa, amejionea hali halisi. Dr., tumetoka nchini Tanzania tumekuja hapa Mombasa na tuko eneo hili la Malindi. Umezunguka, umeliona jengo hili la wafanya ibada ambao wanaandaliwa hapa Dimana Madrasa. Umeonaje hali hapa?
Taban, baada ya kumshukuru Allah subhana na kuzitakia rahma za ziada zimwendee pamoja na jamaa zake na wale wote ambao wamekubali, wamekuwa tayari kujifungamanisha na taa ya kumtii Allah subhana wa subhana, kwani mafanikio ya sisi wanadamu yapo katika kumtii Allah subhana wa subhana, na endapo tutajifungamanisha na tukawa tayari kukatazika na yale yote aliyokataza Allah, Allah atatujalia ithbati ya mwisho uliokuwa ni mwema, na hiki ndicho tunachokitafuta hapa duniani, kwa sababu there is another life after this life, kwamba kuna maisha baada ya maisha haya. Hii dunia ni starehe ya muda mchache, lakini dunia hii ni katika sehemu ya kuweza kuitengeneza na kuimake akhira yako. Akhira ya mtu hutengeneza, na inapendeza sana unapokuja duniani ukalijua lengo la kuletwa hapa duniani, na inakuwa ni hasara kubwa sana unapokuja duniani ukalisahau lengo la kuletwa hapa duniani. Ndio maana msemaji wasema mwanadamu atakapokuwa tayari kujifungamanisha na taa ya kumtii Allah, basi mwili wake anakuwa amevaa vazi kubwa, na vazi kubwa lililokusudiwa hapa ni vazi la kumcha Allah jalla fiula. Lakini mwanadamu huyo huyo anapokuwa hayuko tayari kujifungamanisha na taa ya kumtii Allah, basi mwili wake unageuka kuwa uchi. Hata kama umevaa kanzu, umevaa msuli, umevaa suti yako, tunasema wewe utakuwa ni uchi hata kama umevaa. Hii ni fursa na ni bahati kubwa ya kuweza kufika katika ardhi ya Mombasa. Toka jana nimeingia, Kwanza in short, mapokezi ni mazuri, watu wa Mombasa ni wakarimu sana. Nimekuja kwa mwaliko maalum dua, kufanza watu dua, lakini pia ni katika hamu yangu ambayo nilikuwa nimeitiania kuja katika ardhi hii ya Mombasa huko, sababu huku wachawi wanga wapo tena wengi sana, nami mimi mme wao wachawi wote nimefika. Kama kuna mchawi anajijua anajua kuroga, basi aniroge mimi. Nimefika katika ardhi ya Mombasa, na mimi huwa nasubutu kusema kwa kinywa kwamba sisi ni wale ambao tunamtukana mamba na mtu tunavuka. Wanga hawana akili. Wangekuwa na akili wangekuwa na roga ili vyuo kama hivi vitengenezwe. Lakini wamelala kwenda kunyoa. Kwa hiyo ninachokusudia kusema kwamba hii ni kheri ambayo iko mbele yetu. Hii madaris, Rasul sallallahu alaihi wasallam yuwasema kwamba idha mata bin adam qataluhu amaluhu illa bithalath, mwanadamu anapokufa mambo matatu hayafi. Katika hayo mambo matatu ni sadaqatun jari'a, sadaka endelevu. Endelevu vipi? Ukaja ukatoa tofali yako hapa, si lazima ulete matofali 100, ulete cement, no, hata ile kuleta ndoo ya maji ikajenga, wallahi wewe unakuwa katika ujira mkubwa sana. Sisi watu wa dua, Rasul sallallahu alaihi wasallam atusemeza kwamba da'u maradhakum bisadaqa, yatibuni maradhi yenu kwa kutoa sadaka. Kwa hiyo wale ambao una maradhi yamekukalia kwa muda mrefu, hata kama una cancer, una maradhi ya figo, mwambie Allah, mie natoa kiroba changu cha simenti hapa, Allah ukanitengenezee. Una mzazi wako pia, wale ambao washatanguliwa na wazazi wao, Jamaatul Khairi mliokaa Canada, UK, mliokuwa Marekani, mliokuwa Oman, sehemu yote duniani ulipo, hii ni kheri yenye ukubwa zaidi, kwa sababu ni kheri ambayo nasubutu kusema kwamba ni kheri endelevu, ni jambo endelevu. Nafikiri jengo hili litakuja kubomoka lini? Kwa hiyo litakuwepo, kila mwanafunzi anaingia hapa akasoma herufi moja, utapata thawabu kubwa. Mtolee mzazi wako, na ukimtolea mzazi wako sadaka inafika. Tena si kufika tu, hanaiona. Chukua hiyo sadaka, haimfikii tu, bali anaiona, na mzazi anasikia unapokwenda dukani kuemea, kwa sababu unaposikia mtu kafa, fulani amekufa, definition ya kufa, roho sio yenye kufa, kinachokufa ni kiwiliwili. Bimaana mauti, mal mauti, nini mauti? Definition ya mauti ni kutengana baina ruhu wal jasad. Roho sio yenye kufa, kinachokufa ni kiwiliwili. Ndio akatuambia Rasulu sallallahu alaihi wasallam, lao sie ambao tuko hai tungelikuwa twasikiza kelele ambazo wanapiga maiti zetu, tungelikuwa ni wenda wazimu. Lakini Allah kaweka siri, tena sio siri tu na asrali tusiweze kusikia. Kwa hiyo tuwatolee wazazi wetu, hata kama yuko hai, mtolee baba yako mama yako, sababu wazazi wamefanya kazi ni kubwa sana. Wallahi wazazi wamefanya ni kazi kubwa sana sana sana. Kwa hiyo tuna haki ya kuwafanzia wema, ile billul walidayya, kuwafanyia ihsani wazazi, sio usisubiri wafe ndio uwafanyie, la la la, hivi wako hai, tolee kwa ajili ya mzazi wako, tengeneza akhira yako. Lakini hata wale ambao mnateseka na uzazi, nimalize, kuna mama mmoja alinijia na mume wake zawiani kwangu, wamekosa mtoto zaidi ya miaka 30. Nikamwambia wekeni nadhiri. Wakaweka nadhiri kwamba sie tukipata mtoto tutajenga msikiti. Allah alivyokuwa bingwa akawajalia wakawapata mapacha watatu. Huyu ni Allah, na kwake Allah hakuna linaloshindikana. Ndio maana Firdaus Dua Center slogan yetu nakwambia hiyo sio hali yako, that you can change to unaweza kuchange katika hali uliyokuwa nayo to another, katika hali iliyokuwa nyingine. Yani maisha yako leo uliyokuwa nayo ya kutumwa, ukiwa tayari sasa ukaweka ithbat, unaweza ukatoa katika utumwa ukaja kuwatuma, kwa sababu Allah yeye ni bingwa. Allah jalla fi'ala ana uwezo, tena uwewe ndiye aliyeumba uwezo, ni wewe tu utiali wako. Ndio maana hata wewe ukiwa tayari kwamba mie naanza kusali, basi Allah atakufanzia sahala, utaanza kusali. Hata Allah mwenyewe yuwasema kwamba Allah haiongozi nafsi ya mtu mpaka yeye awe tayari. Kwa hata wewe ukiwa tayari kwamba mimi nataka niagane na umaskini, niagane na ujinga, niagane na maradhi niliyokuwa nayo, rudi, kwa sababu Allah jalla fi'ala yuhitaji sana kuombwa. Ud'uni astajib lakum. Allah atuambia tumuombe yeye, Allah atatujibu. Zama wakati unatoa, wallahi mabadiliko yatakuwa ni makubwa. Ndio maana ukihitaji usifirisike, ukihitaji upande cheo, ukihitaji upande daraja, kuwa na mkono wa kutoa. Sie tunaona tukana tunatoa, Sio matajiri sana wala sio maskini sana, bara tunajua kile ambacho tunakipata kukigawana, ukatoa hiki katika kheri, ukatoa hiki, ukatoa hiki kwa majuzu. Usisubiri kwanza sasa ukamatwe, kwa sababu inabidi Allah ategemewe katika shida na katika raha. Usisubiri upate na maradhi. Allah, Allah, Allah. Nifunge kwa kusema kwamba Mwenyezi Mungu ajalie watazamaji mnaotazama Firdaus TV popote pale mlipo mjeni, hii ndio kheri yenyewe. Nambari za simu pia hizi zitapiniwa hapo, zitaandikwa popote pale ulipo, na tunapokea sadaka, uongozi unapokea sadaka hii hata kama wewe sio Muislamu, leta sadaka yako itapokelewa. Mwenyezi Mungu atie nur kwa wakazi wa hapa kijiji hiki au mtaa huu place, Allah itie baraka. Hata hawa mafundi ambao wanatengeneza, Allah ikawa ni sababu ya kuwabadilisha wasioswali waswali, na watu wanafunzi wataka kuja humu, Allah watie sahala tuweze kupata kizazi chenye maadili mema, kwa sababu kuna mmomonyoko wa maadili hata kule kwetu Tanzania. Mufti wetu asema hiyo mmomonyoko wa maadili, vijana wanapokuja hapa watasoma akhlaqi lislam, tabia zilizokuwa ni za Kiislamu, tabia zilizokuwa ni njema. Kwa inshallah Mwenyezi Mungu ajalie na amjalie rais wetu, ampe siha na afya rais wa hapa Kenya na wasaidizi wake wote. Mwenyezi Mungu afanye sala na wagonjwa wote waliokuwa mahospitalini, Allah akawape shifaa kwa baraka na utukufu wa siku ya leo inshallah.
Kama vile ambavyo nimekutanabaishia awali, na haya ni kwa uchache tu ambayo nimeweza kuyakusanya siku hii ya leo. Mungu anakutoa sehemu nzuri, anakupeleka sehemu nzuri zaidi. Angalia kazi ya Allah. Hii sehemu ilikuwa ni ya ulevi, ya uzinzi, mambo kadha wa kadha yametajwa hapa, lakini Mwenyezi Mungu ameliwezesha, amelibadilisha tukio hilo kuwa tukio la kheri. Sasa wafanya ibada watakuwa wanatengezwa katika eneo hili. Hii ni Firdaus TV, wakati wa Mungu ndio wakati sahihi, na hiyo sio hali yako, hakika umekwamishwa. Nyuma ya kamera yupo director Vasha Kono la Jini Subiani. Mimi ni Alhabibi Mungia Babyface kutokea hapa Malindi, Jamhuri ya Watu wa Kenya. Nikwambie tu, angalia Firdaus TV.
Unatazama Firdaus TV, Firdaus TV. Wakati wa Mungu, wakati wa Mungu ndio wakati sahihi, ndio wakati.